Waiting for balozi wa Jatu kuongea. Wangapi wapo tayari na muda huu? Wangapi? I see the clouds. They are very crazy for you. Basi naomba nimkaribishe ambaye alikuwa Miss Tanzania 2018 na Miss Tourism. Karibu sana. Makofi mengi mengi kwa ajili yake.
Hello. Mambo. Najua mwaka mmoja uliopita mimi nilikuwa nimekaa kama nyinyi darasani. Mimi hata sio mgeni hapa, ni mwenyeji kabisa. Nimesoma hapa bachelor's yangu. Nijitambulishe tena, naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018. Nimefurahi sana TIA mmeniangusha. Nilikuwa nawaza hivi niende TIA afu mimi nimesoma hapa na msije. So thank you for coming. Vijana wenzangu, maisha huko mtaani sio mchezo. Mimi nimehitimu, nafahamu changamoto ya kutafuta ajira huko mtaani. Mpaka unafahamiana na fulani na maisha ya kawaida ukiwa kutoka chuoni, hujatokea familia ya kitajiri, au sio Miss Tanzania, sio msanii, sio nani. Hiyo connection sasa unaitoa wapi? Sinakuwa changamoto. Kwa hiyo program ya Jatu Unitalk lengo lake kubwa ni kukupa wewe kijana platform ya kujiongezea kipato ama kujiajiri. Nitaongelea vitu vitano. Mshasikia mengi kuhusu Jatu, sitaki kuwa naongea muda mrefu sana. Na nitaomba mnisikilize na unote katika nilichokuongea kipi kimekuinterest. Nikimaliza kuongea mtuulize maswali ili mkitoka hapa isiwe tu kusherehekea hiyo singeli na nini. Aim ni wewe utoke hapo ukiwa na plan kwa ajili ya future yako. Hela ni nyie hamtaki hela? Kuna ambaye hataki hela humu ndani? Tangu mwanzo kusikia kuhusu Jatu, umeiona hela iko wapi? Let me show you where the money is. Jatu wana mifumo mitano ya cooperate. Kuna Jatu Talk, kama wale wajua misomo kama mimi nikiwa darasani huwa naandika kwa sababu ndio namna nzuri ya kukumbuka. Kuna Jatu Talk, Jatu Pesa, Jatu Kilimo, Jatu Kulaulipwe na Pesa za Jatu. Ya kwanza, Jatu Talk. Jatu Talk ni jukwaa ambalo linakupa nafasi wewe kijana ambao una wazo la kibiashara lakini mtaji ni shida. Na tunaposema wazo la kibiashara sina maana biashara kubwa. Hapana, hata vijana waliotoka kuimba hapa wazo lao ni talent yako. Unaweza kuwa una talent, una uwezo wa kuimba ama talent yoyote ile, lakini hauna watu wa kukusupport. Badala ya kwenda kuzunguka kutafuta manager, si unafahamu WCB inalea vijana, inawapa hela za kurekodi na nini. Kupitia hii Jatu Talk, unaweza kuwa una talent lakini hauna fedha kuweza kutimiza hiyo ndoto yako. Kupitia programu hii tutawakutanisha vijana wenye mawazo mbalimbali ya kibiashara na wawekezaji. Na maana tutawapa watu ambao wanaweza kuweka hela kwako ili hilo wazo lako litimilike na hiyo ndoto itimie. Kitu kingine hapo, nimetoa mfano, kuna binti yeye aliwaza kilimo cha parachichi. Akatoa wazo lake na kuna vigezo. Guys, I need that display here, watu waelewe, hata kama ni wazo linatakiwa liweje ili iweze kupata hao wawekezaji. Ina maana kutoa wazo lako la kibiashara, wazo lolote ile, iwe ni talent ama wazo la kuingiza pesa, liwe na sifa kuu tano. Lazima hilo wazo lako lionyeshe kwamba lina manufaa katika jamii husika. Inataka kuleta tija na manufaa kwa jamii. Lionyeshe uwezo wa kustahimili ama kufanikiwa. Lionyeshe uhitaji, kama ni bidhaa, uonyeshe uhitaji wa bidhaa husika. Lionyeshe uwezekano wa kutekelezeka katika eneo husika. Lionyeshe hatua zote za uzalishaji kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa kama upo ndani, uko hapa ndani, unaweza kuwa ni wewe mwenyewe kijana ama kikundi mkajiorganize, mkabuni wazo la kibiashara, afu kaisubmit kupitia app ya Jatu, likapitia hatua zote za upembuzi. Baada ya kupita, tutawaconnect na wawekezaji ama kampuni ya Jatu yenyewe inawekeza kwako fedha. Ama nikisema kuwekeza, I'm talking about 100 million, 1 billion, whatever ambayo hiyo project yako itakuwa inahitaji. Then jambo la pili, swala la kula ulipwe. Ameshaleta dada hapa. Ukisema kula ulipwe, unafikiria nini? Ina maana kila siku si lazima ule chakula, utakula ubwabwa, utakula maharage. Hata bidhaa hizo hizo kama unazinunua kupitia mfumo wa Jatu unapata gawio. Badala ya kwenda kwa Bwana Mangi Wa mwezi, alafu nakuza mtandao wako kupitia marafiki, familia, unawashirikisha wote, alafu unafanya manunuzi kupitia Jatu, then mwisho wa mwezi unapata gawio la faida. Lakini pia kupitia Jatu kuna swala la Jatu Kilimo. Mimi hapa na urembo wangu wote, mimi ni mkulima wa Jatu. Nikisema kulima, sina maana ushike jembe uende kule shambani ukalime. Hapana. Unaweza kuwa unalima, kama ni urembo unafanya, kama ni masomo unafanya, kama umeajiriwa ofisini unaendelea na shughuli zako za kila siku. Jatu wana mfumo wao ambao wanakupa kwa ujumla hesabu za kulipa kila ekari. Ina maana utafanya malipo kwao, alafu utasubiria mavuno yako, na mwisho wa siku watatangaza makadirio ya kilimo. Kwa mfano, mimi nalima mahindi. Ukiamua kulima kwa mkopo, Jatu watakupa bila riba, utalipa moja ya tatu ya hiyo 567,000 ambayo ni 189,000 kwa kila ekari. Alafu ile mbili ya tatu Jatu watakujazia kwa kila ekari. Ina maana unaweza kuwa na shilingi 500,000, badala ya kulima ekari moja ukalima ekari tatu. Mahesabu jamani, si mnasoma humu ndani? Kama una 189,000 kwa kila ekari, ukiwa na shilingi 500,000, si ni ekari tatu hizo kwa mkopo? Na unajua kila ekari unaweza kupata shilingi ngapi baada ya mavuno? You see here, gharama ya ekari moja ya mahindi shilingi 567,000. Baada ya kulipa 567,000, utalipa 189,000. Matarajio ya mavuno ni viroba 30. Kila kiroba ni shilingi 87,000. Ukiuza ni milioni 2.5. Ukitoa zile gharama za kulimia ile 567,000, ambapo wewe umeongezewa na Jatu ile mbili ya tatu, faida yako inakuwa ni milioni 1,944,000. Yaani 189,000 inatoa 1.9 million. Niambie which business utakuwa unafanya kwa kulipa shilingi 189,000 alafu ikutolee milioni 1,900,000. Ipo biashara design hiyo? Hakuna. Hapo hujalipa ile, mfano ukiamua kufungua frame, utaanza kulipa kodi, utaanza kununua hizo bidhaa, lakini hiyo stress hakuna. Unaweka ekari zako kwa Jatu, unaendelea na shughuli zako, unasubiria mavuno yako. Mimi nimelima ekari 26 za mahindi. Sasa calculate, sina calculator hapo. Piga hesabu 26 times 1.9 million. How much money will I be receiving nikishavuna? Na sio kwamba nimelipa 500,000 kwa kila ekari, hapana. Nimelima kwa mkopo, yani moja ya tatu. Nimelima kwa laki na elfu themanini na kitu kwa kila ekari, lakini I expect 1.9 million kwa kila ekari. Do you see where the money is at? Mnanielewa au? Mnanisoma? Mpeni hela nyie. That is how you can make money kwenye kilimo kupitia Jatu. Then kuna swala la hisa. Mimi nasoma masters yangu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pamoja na kwamba nimesoma accounts and finance, sikuwahi kuelewa how you can make money kupitia hisa. Mnaweza kama mnasikia tu DSE, soko la hisa, uko kwenye ITV, but huelewi how am I gonna make money? Yaani kwa mfano, namna unaweza uko umekaa hapa ndani ya siku moja, siku mbili au hata mwezi mmoja ukameka hata milioni 19. Hata mwezi mmoja tu ukiwa umekaa hapa unaendelea na shughuli zako za kila siku. Tarehe 20 mwezi wa 11 kampuni ya Jatu iliingia kwenye soko la hisa. Hisa yao ilikuwa inauzwa shilingi 420. Ikaendelea kukua siku hadi siku tangu ilipoingia kwenye DSE. Kufikia tarehe 24 mwezi wa 12 ikafika 2000 hapa. Nataka nitumie mfano hapa. Ikafika 2060. Kufikia tarehe 11 mwezi wa kwanza ikafika 2660. Imagine kama ungelinunua hisa ya Jatu kwa shilingi 420 siku ya tarehe 20 mwezi wa 11. Let's say ukaamua kununua siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 kwa shilingi 400 kwa kila hisa moja. Ukainvest labda ukanunua hisa kwa shilingi milioni 5. Ukipiga hesabu, chukua milioni 5 gawanya kwa hisa 420, utapata kama hisa 11,000 na kitu. Baada ya mwezi mmoja ukaamua kuuza hizo hisa zako, yaani hiyo tarehe 24 mwezi wa 12 kwa bei ya shilingi 2060. Ukicalculate, naona sijui kuna shida kukadiria, let me give you figures so that you mwenyewe calculate. Umenunua kwa 420, unauza kwa 2060. Ina maana Zaidi. Do you see ambavyo unaweza kuwa unafanya investment ndogo ndogo tu afu ukawa unajiongezea hela zako? Najua wanafunzi hamwezi kuwa na 5 million, ni nyingi sana. Unaweza kiwango cha chini cha kununua fursa za Jatu ni hisa 200. Ina maana kama ni 420, shilingi 84,000. Hiyo ni hela ambayo tunaenda kwa tunaenda kule kama bash, tuna spend. Unaweza kuamua kujinyima ukainvest hicho kidogo chako, alafu ikagrow ndani ya mwezi mmoja ikakuwa mara nne zaidi. Kwa hiyo na encourage vijana wenzangu, swala la kufanikiwa ama kuwa tajiri sio muujiza, ni kidogo kidogo tu una invest, inakuwa ina materialize, unapata fedha. Mkiwa huku huku chuoni, usisubiri umalize masomo yako ndio uanze kutaka ajira. Hakuna ajira huko mtaani. Zungumzeni hata na ndugu zenu ambao washapita, kama tuna dada zenu huko walikuwa ahead of graduates. Ask them. Life huko mtaani ni ngumu kama hujajipanga. Anza kuwekeza sasa. Hicho hicho kidogo. Mimi nimewambia hapa, mimi nalima kwa laki na 89,000 na I'm expecting kupata 1.9 million per acre. Hicho kidogo, invest and invest. Alafu pia Jatu tunatoa mikopo isiyokuwa na riba kupitia kilimo, lakini pia kuna mikopo ya maendeleo. Unaweza kuwa na biashara yako, unataka mkopo. Ukiwa mwanachama wa Jatu unaweza kupata mkopo kwa interest ndogo. Hello? Did you understand anything I said? Do you see where money is at? Kwa na encourage mjiunge na Jatu. Jatu na miradi mbalimbali, inatokeaga nafasi za ajira. Ukiwa mwanafamilia ni rahisi wewe kuwa wa kwanza kufikia fursa hiyo. Hello. Thank you for your time.